Hiyo pesa yote yenye nimeharibu kikutumia.
Haujaharibu pesa.
Sini hiyo pesa yote yenye nimesacrifice 3 million.
Haujaharibu pesa. Si
Hajasoma.
3 million.
umetuletea? Si ulileta?
Just imagine 3 million.
Mimi nasema tu iwe.
Sawa.
Umesikia
So Gerard, after hata nimekukataa bado ulienda mpaka kwa mam kumwambia.
Ulikuwa unauza msichana wako. Je, surely.
Lakini si unajua vizuri sana nakupenda.
Si tulishaongelelea hii kitu ikaisha. Mbona unajiforce?
Tiana, nakupenda.
Mimi nishakwambia
Na si ungemwacha amalize shule kwanza.
Mbona unanifanyia hivi?
Ungemwacha amalize shule kwanza.
Hata si hata
Eh? Mnaingilia kati.
ungeongea na mimi, ungeongea na mimi ama kuna issue ingine maybe amtaki kusema.
Eh?
si nilikutext.
Mbona upitie kwake?
Mbona nilikutext?
Ama by the way ulikuwa unataka mamangu na usemi ulikuwa unamtaka ama ni yeye ulikuwa unataka ama
Mimi sikuwa na
Sasa
ni mimi?
wewe ndio ulikuwa nataka.
Mbona
Si hata unamjua.
Tiana, kuwa na adabu for once. Shut up.
unajua
Nyamaza wewe. Nyamaza, nitakupiga. Nitakupiga. Nitakupiga.
Mambo vipi, ni Jeff TV. So guys, make sure umesubscribe na usikose kuacha comment hapo chini. So previously tulikuwa na daktari na akatuambia kuna kijana fulani amekuwa akilipa mahari, tumtafute, anaitwa Gerard. So tumemtafuta na ako hapa. Tunataka kusikia Gerard mwenyewe anasema aje, kama hii mambo ni ukweli ama anaekelewa. So tuko hapa tu wote, tunataka kusikia itakuwaje. So Gerard, mambo vipi?
Poa sana.
Uko fresh?
Niko poa.
Okay, mama Tiana uko poa?
Niko poa, Jeff.
Okay. Tiana uko sawa?
Mimi niko fiti.
Tony uko vipi?
sawa.
Uko fresh? So Gerard, ni wewe mwenyewe, wewe ndio Gerard, right?
Mimi ndio Gerard.
Okay. Sorry, nimekupigia simu, nilikuwa nadhani utakosa kuja, but umefanya vizuri umekam. So nime appreciate sana, okay? Na sorry nimekusumbua, pole sana. So Gerard, kuna swali nataka kuuliza. Unajua huyu
Namjua.
ni nani?
Baba Tiana.
Baba Tiana. Okay. Na unajua huyu?
Namjua Tiana mwenyewe. Tiana, mambo? Uko poa? Siku mingi, uko aje?
Mimi niko fiti tu, labda wewe.
Ah, mimi niko poa, nikukumisi.
Okay. So unajua huyu? Umekaa karibu naye?
Huyu namjua, ni Mama Tiana.
Okay. Mama Tiana. Okay. So nikuulize, uliona Tiana mwisho lini?
Tiana nilimwona last 4 years ago.
4 years ago.
4 years ago. But tulikuwa tunajuana.
Mlijuana kutoka kitambo?
Tulikuwa tumejuana kutoka kitambo juu tumegrow pamoja. Tulikuwa tunaenda church pamoja. Pia tukaingia katika relationship yetu.
Mlikuwa na relationship?
Nilikuwa namtongoza, hata yeye anajua nampenda.
Kijana. Ulianza mapenzi kitambo hivi jameni? Na mtoto bado ni mdogo. Sawa tu.
Dad, si unajua hata nilikuwa nakuja nyumbani ukiwepo.
Oh, uliwahi kuja kwa kina Tiana?
Nilikuwa nawatembelea tu wakati nilipigiwa simu na Mama Tiana. Na mimi nikakuja, akaniambia kuko na shida. Mtoto wangu ako nje anasoma. Na so mimi akaniambia kuna shida ya pesa.
Okay.
Nikamwambia nitaongea na my dad tuone vile tutamsupport amalize tu masomo na akanipatia namba yake.
Okay. Na before hapo, wacha nikurudishe nyuma kidogo. Umesema ulikuwa unapenda Tiana. Si ndio?
Nilikuwa nampenda. Hata yeye anajua.
Ulikuwa unampenda. Hata yeye anajua.
Anajua.
Na yeye
Ulikuwa unapenda aje jameni? Unapenda aje mtoto jameni?
Tiana alikuwa anakupenda?
Tiana alikuwa ananipenda. Tulikuwa tunapendana.
Yeye pia alikuwa anakupenda.
Alikuwa ananipenda.
Tiana, ulikuwa unampenda Gerard?
Just like a friend.
Na uliwahi notice kwanza kwamba Gerard ako na feelings kutoka zako?
Juu amewahi niambia.
But ulichukua serious kweli?
Juu si type yangu.
Si type yako kwa nini? Uliwahi mwambia yeye si type yako?
Nimemwambia hata si once nimemwambia.
Na ukiwa pale Australia, Jared aliwahi kukupigia simu maybe mkaongea kama wenye wanapendana?
Alini text lakini nikamuignore tu, yani nilikuwa na left tu hivyo blue tick.
Okay. Gerard, nikuulize swali. Kuna apart from wewe mwenyewe, kuna mtu wa nyumbani anajua unapenda Tiana?
It. Now I get it.
Dada anajua.
Now I get it.
Dada anajua.
Dada anajua juu nilikuwa nafanya hizi vitu zote kulipa pesa nikiwa na yeye.
Sawa.
Juu sikuwa naweza tu peke yangu, nikaona tu ni involve dad tusaidiane.
So hizi pesa ulikuwa unalipa, ulikuwa unamsaidia ama ilikuwaje?
Nilikuwa nimeongea na mama yake, nikamwambia kwako kuna kitu niliona kizuri.
Hey, kijana.
So
Hebu kuwa mpole.
Yaani kumbe mlikuja kuanza kusemezana na mama na mimi sina habari, mnamlipia.
Si hata
Hata afadhali hivyo hukujua. Sababu sasa ungeambiwa ndio ufanye nini?
Afadhali hivyo sikujua.
lakini ndani si tulikuwa tunakuja tu, nilikuwa nakuja nyumbani ukiwepo.
Mimi nilikuwa kama mtoto wa boma tu. Kumbe kulikuwa na mambo mengine.
Lakini mama
Tutajua.
Sasa nikuulize wewe Baba Tiana, kwa akili zako timamu, ndio maana nakuuliza, kuna madawa unatumia ama wewe mwenyewe hata uliona unawacha watoto wanakaa anakuja
alikuwa anajua.
Sasa
jioni tuna have dinner, unaona hata reaction zao, wewe hawezi soma, ni mpaka uambiwe.
kwa hivyo ulikuwa unauza msichana wako.
Ni mpaka wewe mwenyewe uambiwe.
Sawa.
Umesikia hiyo
Ulikuwa unauza msichana wako.
Gerard, after hata nimekukataa bado ulienda mpaka kwa mam kumwambia.
Gerald, surely.
Lakini si unajua vizuri sana nakupenda.
Si ni tulishaongelelea hii kitu ikaisha. Mbona unajiforce?
Tiana nakupenda.
Mimi nishakwambia
Na si ungemwacha amalize shule kwanza.
Mbona unanifanyia hivi?
Ungemwacha amalize shule kwanza.
Hata si hata
Mnaingilia kati.
ungeongea na mimi, ungeongea na mimi ama kuna issue ingine maybe amtaki kusema.
si nilikutext, mbona nilikutext?
Mbona upitie kwake? Ama by the way ulikuwa unataka mamangu na usemi, ulikuwa unamtaka ama ni yeye ulikuwa unataka ama
Mimi sikuwa na
Sasa
ni mimi?
wewe ndio ulikuwa nataka.
Mbona
Si watu wanajua.
Tiana, kuwa na adabu for once, kuwa na adabu, kuwa na adabu. Hata kama uniheshimu kwanza. Ni nini hizo unaongea tena? Huyu mtoto ni nini?
ni sawa.
juu nilishamalizana na yeye.
Ulianza kutumia madawa pia. Oh, shut up. Shut up.
Nikuulize Gerard, venye umepigiwa simu ati Tiana ako hapa ukuje umuone, umefeel aje? Juu umeniambia sahii ulikuwa unampenda.
Okay, mimi time nimepigiwa simu na mama Tiana, nilifikiria tu wakati ameniambia nikuje, nikafikiria tu ni kama surprise. Nikafikiria my wife to be ako nyumbani.
Hebu rudia. You are
Wife to be.
Nyamaza wewe.
what?
Nyamaza.
My wife to be.
Nyamaza.
Sawa. Tutajua kama
So na venye umeona Tiana, umefeel aje tena kumuona live venye yako saizi? Ulikuwa na expect hivyo?
Mimi sikuwa na expect hivyo juu naona vitu different na chenye tulikuwa tumepanga ni kama sio hiyo.
hebu tumia macho yako vizuri. What are you seeing different? What are you seeing different? Ni nini unaona different?
Sinaona ni kama ako na mimba na si ni kama ako na mimba.
Nimemchunga vizuri.
Niko nayo. So
Ako nayo, forget about it.
Lakini mimi sitaki kujua kama ako na mimba kama hana mimba. But mimi nampenda lakini naenda na yeye.
Bas kama hutaki kujua ni sawa. Unaenda wapi?
Si nimepigiwa simu nikaambiwa yuko hapa.
Sasa ulipopigiwa simu, ulipigiwa simu umuone na uende.
Si nilikuwa nimejua ni surprise. So nimekujia my wife.
It's a good surprise.
Wewe
Now
mimi
nyamaza.
see the surprise and then you go.
Si unyamaze.
nikikukataa Gerard, niko na sababu zangu, niko na sababu zangu.
Si unyamaze mwanaume, si unyamaze.
Nilikwambia mimi nakupenda walai.
Mimi watu unipende mimi
Eh?
Nakupenda.
wewe si type yangu.
Aki Tiana mimi nakupenda.
Mimi nikikuangalia hivi, unakaa hata una nguvu za kiume.
Sawa. Sawa, wewe sura ulipewa, lakini kuna vitu hauna.
Gerard, sikiza.
Maybe you're mine.
Kuna kitu nataka nikujulishe kabla tuende mbali. Huyu mtu una claim unapenda, Tiana, mwenye una claim unapenda, ako na mtu mwingine na ako na mimba already.
Na ni mimi tu.
Na mtu mwingine si ati ako mbali, ni huyo Tony baba yake ako hapa.
Ndio hivyo sasa.
So mimba ni ya baba yake.
Hapo. Mimi sio baba yake. Mimi ni baba ya mtoto. Mimi ni baba ya nani?
Sasa hata nyinyi hamuoni aibu yenye mnajieka.
Mtoto. Ni sawa, ni sawa.
Hamuoni aibu yenye mmenieka.
Si wewe kaa na aibu zako, rudisha pesa za wenyewe.
Sasa mimi ni mgeni wa nani?
Sisi
Mimi ni mgeni wa
Lakini si
tumebaki.
nani je?
hata nilikuwa nakuja nyumbani dadi ukiwa.
Ni sawa.
Na Tiana vizuri anajua nampenda.
Ni sawa.
Lakini
Lakini nilishakukataa. Mbona una force issues?
Si alikukataa.
Tiana tafadhali, mimi naenda na wewe. Ukiwa na mimba na hata una ukiwa na mimba una, mimi naenda na yeye,
Hakuna mali utaenda, hakuna.
Hiyo ni
mimi naenda na yeye
Hiyo
shida yako.
tafadhali.
tumemaliza.
Tuagree hivyo, mimi naenda na yeye.
Hiyo ni shida yako.
Hapana.
Malizana na mama msichana, mumalizane vile mtalipana.
Wewe hata hauna aibu. Utalala aje na
Venye
Vile mlikuwa mnaongea.
baba?
tu mlikuwa nazo hizo story zenu siri siri.
Mimi wakati ulikuwa unanipigia simu ulikuwa unanitia hii kitu.
Hizo siri mlikuwa nazo, endeleeni
Ni hivyo tu.
Gerard.
Malizaneni.
tu nazo,
Nyinyi malizaneni.
Gerard.
mmalizane hivyo mkiongea.
Hapana, sasa tutamaliza aje?
Msini
Malizeni, malizeni tu nyinyi.
Hebu nyamazeni, hebu nyamazeni, hebu nyamazeni for once.
Nyinyi malizeni.
Si mnyamaze kwanza.
Tumenyamaza. Sawa.
Yaani hata mko na mdomo mingi mpaka saa hii na venye hata hamna adabu.
Tunamwambia ukweli, si mdomo, tunamwambia ukweli.
Mpaka saa hii mdomo mko nayo.
Wewe vile mlisikizana, mmaliza.
Shut up. Tony, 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 na hata sijui unafanya nini kwa maisha yangu mimi.
Malizane hivyo.
Sijui.
Sawa, sawa.
Sijui unafanya nini kwa maisha yangu.
Tutamaliza leo.
Sasa unaona venye umefanya
Tutamaliza leo.
Gerard, sasa
kijana wenyewe.
Mimi hakuna kitu nimemfanyia juu kijana unajua
nikwambie I'm sorry kwanza. Shut up. Nyamaza wewe. Nyamaza, nitakupiga. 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 Gerard, kindly.
Tuache waende walipia hiyo pesa yao.
Lakini wacha nikwambie.
Sasa mimi hii kitu
Ona hata una adabu, unaongeleshaje baba ati baba ya msichana wako hivyo?
sawa,
Forget
Na baba msichana
sikatai, lakini
about it.
wako unajua wewe ni baba
Ah, mimi
naona kama siwezi peke
msichana wake,
ni baba ya mtoto.
yangu. Hii naona ni kama siwezi peke
unajua ni baba mtoto ukilala na
Mimi ni baba ya
yangu,
yeye.
mtoto.
Ukilala na yeye ulikuwa unajua.
lazima ni involve mama Tiana, mama Tiana.
Haya, malizaneni, malizaneni, malizane.
Hii naona hii kitu imenishinda, lazima ni involve dad akuje tumalize hii kitu. Naona kama siwezi peke yangu, la kama si hivyo mimi mnipatie Tiana, mimi niende na yeye.
Haendi, haendi.
Naenda na wewe wapi mimi sasa?
Imagine, mnaenda wapi?
Si niende na wewe.
Wewe bado ni mdogo.
Uko na place ya kunipeleka kuanzia hapo?
Do you know what love is all about? Do you know what love is all about? Hebu ende usome love, then you come and pick the lady.
Jeff, hii inanishinda. Haki Jeff, Jeff
La sivyo,
Wewe ni pesa tuko nazo.
Eh?
inanishinda kabisa.
la sivyo atoe
Ni pesa tuko nazo, hakuna kitu
Nashindwa na
mimba
Eh?
hawa watu.
kingine.
Ah, mimba atoe wapi?
nibaki na yeye, mimi niende na yeye.
Nitoe, nani amekwambia?
Nitawafunga, nitakufunga.
Nitatoa pesa ya kutoa mimba.
Ah, sitoi.
Wewe kaa na pesa yako.
Sitoi. Nani amekwambia nataka kuitoa?
Hapana, mimi
Can you gauge between money and love? Which one comes first?
si nilikuwa nimelipa mahali daddy, si nilikuwa nimelipa mahali.
Love is here, but pesa yako si uende tu nayo tu.
We, Gerald, nikuulize swali moja.
Endelea kuongeza pesa.
Hizi pesa ni wewe mwenyewe ulikuwa unalipa ama ni your parents ama ulikuwa unazitoa wapi?
Okay, hii pesa ilikuwa nasaidiana tu na my dad. Wakati nilimuelezea kuko na msichana iko mahali na ninataka pia amalize chuo akuje nimuoe, na nikamwambia
Huyu amepotea. Amepotea. Amepoteza pesa, amepoteza huyu amepotea.
siwezi mimi kulipa hiyo nini pesa yote peke yangu.
Ende waambie daddy hiyo imeenda. Hiyo imeenda.
So nikaambia dad anisaidie. So wakati niliambia dad akaniambia hakuna shida, nitakusaidia, na tukatoa pesa yetu.
Mlete tu hizo pesa. Just bring. Enda mlete. Enda mlete hizo pesa. Enda mlete.
Kidogo.
Si tutapokea.
Nafikiri sasa hii kitu mahali imefika. Mimi sita deal na hao wenda wazimu.
Eh? Watu
Umetuita mwenda wazimu.
Na
wazimu? Hey.
Pia wewe ni mwenda wazimu mmoja wetu.
Hiyo wazimu wako ndio ilikupeleka kutafuta pesa nje kama hatujui.
kwa heshima, si mnyamaze tafadhali.
You would have involved us.
Si mnyamaze.
Mimi kama
Yaani mpaka sasa hivi mnakaa ni kama wenye Jeff.
huyu ni Tony.
Kufika mahali imefika, mimi sitaki kukosea kijana wenyewe. Na matarajio yangu in fact haikukuwa hii hata kidogo. Nilikuwa nataka the best for my daughter na nilikuwa nimeona the way they relate and everything, na hii ni kitu tu ingekuja tu kukua sawa. Angekuwa distracted na misleaded na whatever happened, it has happened, we cannot reverse that. So far sasa nimekubali. And now sababu hii kitu sasa imekuwa kubwa and these are my family friends na tumesaidiana kwingi na sitaki nimuumize roho kijana.
Yes.
We'll have to have a sitting with maybe the dad tuone how we can resolve this. Kama ni kijana, either tutafute venye tutamrudishia pesa yake. And sincerely speaking, Gerald is in love.
Okay.
Na hata ukiona mimi sijui ni nini Tiana ameona kwa baba yake, na hata wewe
Hiyo story ya kurudisha pesa ni yako. Story ya kurudisha pesa ni yako. Sisi hatujui, hiyo ni yako.
Jeff,
Hiyo ni yako.
Yes.
hata wewe mwenyewe kama mzazi unaona kuna mahali naweza kuwa nimekosa.
Na hakuna kitu kama hiyo.
Ah, sio ni makosa yako.
Sijakosa hata, ni kitu ina happeningi
Yes.
Mtu hawezi ona makosa yake.
na si ati ni mtu ajui, nimeenda kumchukulia mtu na huko Kisumu nikamletea na amjui. Huyu ni mtu amekuwa na yeye, wamelelewa pamoja na nini, ndio sasa ikuwe hata alimkataa, hiyo hata ya kumkataa sijui, ya kumkataa sijui, because wanakuja wanacheza pamoja, wanasindikizana.
So these things were happening behind my scenes. Eh? Zilikuwa zinafanyika nyuma ya curtain. Saa hizi ziko wazi. Utatuambia hiyo pesa utalipa.
Mi naona this girl and boy, they are together na wako tu sawa.
Hiyo pesa utalipa. Sisi mimi silipi. Mimi silipi.
So wakati kijana alitaka na yeye bibi yake akue kwa ile level anataka, alijitolea kama kijana mwenye amempenda na akajitolea, na mimi nikasema it's okay, wacha kwanza mtoto asome.
Yes. Asome.
So vile tu amesema we have to involve the dad, sababu sitaki ifike mahali sasa hii uhusiano yetu ianze kuharibu.
We ita daddy
Lakini
Okay.
akuje, ita daddy akuje, alete tu pesa.
hata daddy akikuja, hata daddy akikuja, mkikuja mkiongea, akubali mrudishie pesa, mimi sitakubali.
Alete tu. Eh. Alete tu pesa.
Either Tiana atoe mimba, akubali akuwe wangu.
Hapana, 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 hiyo ni yako.
Hiyo ni maoni yako tu, hiyo ni maoni yako.
Hiyo ni yako. What we know, you lose the money plus the lady.
Sasa Tiana, nikuulize. Nataka tu kuwe tu sincere. Okay? Be honest. Kwa nini hupendi Gerald? Because mimi nikimwangalia Gerald sioni kama kuna kitu anakosa zamani. Kwa nini hauna interest?
We as a man unaweza kuwa auoni anything wrong na yeye, lakini mimi as a lady Mimi kwanza sipendi watu brown.
Mwambie you made your choices.
Plus he's not that gentleman kama huyu.
Choice ni baba yako. Wewe umerogwa nini?
Hapo sasa.
Is not
Mimi sio baba yake.
Umerogwa nini?
Is not gentleman.
Unajua mimi sio baba yake.
Umekubali
Unajua watu tu
Gerard.
uwekwe mimba na baba yako surely.
Unajua hao watu tu wa kanisa kanisa
Na wewe unaongea aje? Yaani umekuja nilijua wewe ni kijana mzuri
Umelala na baba yako.
hawakuangi romantic.
sasa. You are out of your mind.
Huwa anakaa tu ni kama ana nguvu.
Kijana.
Baba yako ameoa mama
Ukimwangalia tu
Kijana.
yako na unakubali tu ulale na
unaona
Ah, wewe wachana na hiyo.
yeye.
haukai kuwa na nguvu za
You are beyond this.
So
kiume.
You are beyond this.
unasema unajaribu kusema Jared ni mtu wa kanisa kanisa, upendi mtu wa kanisa kanisa.
Haukai. He's just a weak man. He's just a weak man. Yeah.
Jared anakaa ni kama hana nguvu za kiume.
Mi nikikwambia believe me. Yeah.
So do you have an evidence?
Believe kenye nakwambia. Of course, unaona ananyamaza nikisema hivyo.
Sasa kwa hivyo mimi sina nguvu za kiume.
He knows what I'm saying.
Sina nguvu za kiume.
Labda bado utoshi mboga.
Hauna.
Si ukae kae, enda ukule ukae
Ufiki kileleni.
Nilikuwa nimelipa mahali.
vizuri alafu ukuje.
Ufiki.
Si nilikuwa nimelipa mahali.
Forget about that. We are there.
Mimi sitaki hizi
Eh,
So
maneno.
sasa
when
Mimi sitaki.
tumewacha hiyo lakini the fact remains, enda ukuje hata ukija na
Tony, si grow up, si grow up na ache kubishana na watoto.
so when you
Mbona unajibishana na watoto? Yaani hata una akili mpaka saa hii unabishana na watoto. Wao ni watu wa rika yako kweli? Ha?
I'm defending my love. You are
so
Hiyo kitu sio poa.
defending your money. That is the bottom line. You are defending your money. I'm defending my love.
Of course.
so Tiana, nikuulize wewe.
Love. Watu wamesahau nini love? Oh, ni nini ni nini kweli hii?
Hiyo.
Hii ni nini Tiana?
Nyinyi ni pesa mnazungumzia.
He's just a good man.
Huyu alinipenda naturally.
Sasa Tiana, nikuulize, ulifikiria tu vizuri ukaona tu pendana na baba yako.
Huyu si baba
Sasa
Badala ya kwenda
yangu. Huyu si baba
we
kusoma, mimi nikalipa hiyo pesa yote usome.
yangu. Haya, for your own good.
Kiza, Gerard, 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 goja, goja, Jeff.
Huyu si babangu. Huyu si babangu. Mimi niko na baba mzazi.
For your own information. Mimi nikuambie tu kila kitu ndio ukitoka hapo ukuwa unajua kila kitu ukimake decision. Huyu msichana hiyo pesa yote tumesacrifice, hata kusoma hajasoma. Hakuna klasi ya mtu ameingia. Walienda huko na hiyo pesa yote kwa mapenzi. Eh?
Wah. So hiyo pesa yote yenye nimeharibu kikutumia, sini hiyo pesa yote yenye nimesacrifice 3 million.
Haujaharibu pesa. Haujaharibu pesa. Si
Hajasoma.
3 million, just imagine 3 million.
umetuletea? Si ulileta? Ukapea sasa
Mimi amesoma tu ya form 4.
Surely.
ulipea nani?
Ni ile ya form 4.
Ulipea nani?
Yes. Australia ni mapenzi
Ulipea nani pesa?
Si nilikuwa nakuja natumia mama,
walipeleka huko.
Ulipea nani?
natumia mama Tiana pesa.
So wewe ulikuwa unanunua mapenzi.
Ana
Wewe
Ulikuwa unanunua mapenzi after ushajua sikutaki,
sasa ninunue mapenzi haya, si nilikuwa nalipa
Hata mpaka
inabidi sasa
mahali.
unaongea
ulipie.
Nilikuwa nalipia mahali.
stupid girl.
ulipea nani pesa?
Nani alikuwa ameagree
Uitishe.
Nilikuwa natumia mama Tiana.
ku?
Bas, itishana na yeye.
Mliniuliza kama nataka ulipe mahari.
Sasa Tiana, nikuulize swali moja.
Ulizana na yeye.
Hamkuniuliza.
Wakiweka Tony na Jared hapa waseme nao chagua love of your life, unachagua Tony?
Mi decision nilimake kitambo. The moment niliamua kubeba mimba.
Definitely. Tell him. Tell him.
Hiyo ndo tu choice yenye nilishaamua since
Yeah.
Okay,
kitambo.
what you gonna do? Umesema your dad ako aware like yeye ndiye alikuwa anatoa hizi pesa.
Eh, nilikuwa nasaidiana na yeye kutoa hii pesa.
So kitu iko ni Mama Tiana hakukula hizi do, alikuwa analipia Tiana school fee, but unfortunately Tiana hakuwa anasoma. So hiyo ndio ukweli. So kitu tunaenda kufanya, wacha tuite your dad, kama atakuja atusikize, tuelewane.
Alete dozi zingine. Alete tu dozi zingine sasa.
Ah, kwenda nyamaza.
Doo zingine za kuenda wapi?
Wewe uko na adabu wewe.
Eh. Kama hii yote nimesacrifice asome, akuje nimweke maisha mazuri na hii yote ndio it's all.
Hai. Huyu mtu Jeff, huyu mtu amerogwa.
So wacha tutaita your dad akam, kama atakam ni sawa, kama atatusikiza pia naye tusikie anasema aje, cause lazima pia na yeye aongee.
Vijana wa siku hizi.